Sa ateke ate ata ate ata.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Huku William Samoei Ruto akiendelea na ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya, kama kuna kiongozi ambaye ako na kibarua kikubwa sasa hivi ni naibu wa rais Kithure Kindiki, kwa sababu yeye ndio amebaki tegemeo kwa William Samoei Ruto. Yeye ndio anatumika kama daraja sasa hivi na huyu William Samoei Ruto ili aweze kurudisha Mlima Kenya kwa upande wa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini haitakuwa ni rahisi hawa watu wa Mlima Kenya kurudi kwenye upande wa serikali endapo hizi promises za uongo zitaendelea kutoka kwa serikali ya William Samoei Ruto. Ni lazima Kithure Kindiki afanye jambo, ni lazima maendeleo yaonekane kule Mlima Kenya, ni lazima William Samoei Ruto atimize ahadi zake na afanyie wananchi maendeleo kama vile ambavyo alikuwa amewaahidi, ndiposa hawa wananchi waweze kumkubali tena pale mwaka wa 2027. Huenda kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua hakutaathiri sana uchaguzi wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 27, lakini maendeleo sasa hivi ndio yataamua kama huyu William Samoei Ruto atakubalika tena Mlima Kenya ama atakataliwa. Na ndio unaona tayari yeye pamoja na naibu wake Kithure Kindiki wameingia Mlima Kenya, wanataka kuanza maendeleo, wanataka kuanzisha ujenzi wa barabara, wanataka kuanzisha ujenzi wa shule, hospitali, wanataka kuleta stima. Hayo ndio mambo ambayo William Samoei Ruto anaendelea kuwafanyia sasa hivi. Na kipindi hiki watazamaji wangu, ni lazima naibu wa rais Kithure Kindiki akuwe mwangalifu sana, kwa sababu endapo wataendelea kupeana fake promises kwa watu wa Mlima Kenya, hivyo ndio hawatapata support ya watu wa Mlima Kenya kwenye ule uchaguzi wa urais ujao wa mwaka wa 2027. Chochote ambacho William Samoei Ruto anakifanya sasa hivi na watu wa Mlima Kenya ni lazima ahakikisha kwamba amekitimiza kabla ya mwaka wa 2027. La sivyo hawa watu wataona William Samoei Ruto bado ni msaliti na hawawezi kumchagua tena kwa muhula wa pili. Laiti wangemsikiza rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye aliwaonya kuhusiana na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Yale mambo ambayo wanayashuhudia sasa hivi ni mambo ambayo walikuwa wameonywa na Uhuru Kenyatta kabla hawajamchagua William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kumsikiza Kithure Kindiki akizungumza siku ya leo na watu kutoka kule maeneo ya Nyeri, Laikipia. Huko ndio William Samoei Ruto ameanzisha hizi ziara zake za maendeleo siku ya leo. Lakini watazamaji, kabla sijaendelea, kama wewe mtazamaji wangu ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ndipo wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu msikizeni naibu wa rais Kithure Kindiki watazamaji, alafu tutaendelea.
Ndio maana mimi ni deputy president. Rais, nakushukuru kwa kufika hapa. Rais amekuja hapa kututembelea na ako na report, progress report, kwa sababu tangu tumpigie kura ya kuwa rais wa Kenya miaka miwili na nusu imekwisha na amebakisha miaka miwili na nusu, so ni half term. Na katika hiyo half term rais amekuja na progress report mahali amefikisha kazi ambayo alipewa na watu wa Jamhuri ya Kenya. Ya kwanza ni kwamba mambo ya kiuchumi yalikuwa na matatizo, kwa sababu mahali rais amechukua usukani ilikuwa baada ya COVID-19, na uchumi wetu ulikuwa umepigwa sana, kwa sababu kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu hatukuwa tunafanya kazi kwa sababu ya COVID. Tulikuwa tunakaa manyumbani, biashara zikafungwa, uchumi ukaharibika, shilingi ikakuwa dhaifu, bei ya bidhaa muhimu ikapanda juu. Na hiyo miaka miwili ambayo imepita, kupitia juhudi kubwa ya serikali hii tukiongozwa na Rais William Ruto, mambo ambayo yalikuwa yanaenda senemnege sasa yameanza kudhibitika. Kwa mfano, shilingi ya Kenya imedhibitika kutoka 165 imefika 128, 129 against the dollar. Bei ya unga imeshuka from about 240 per 2 kilograms to about 120. Vile vile inflation imeshuka, mafuta imeshuka kiasi. Kwa hivyo hiyo ndio progress report ambayo rais ameleta. Fertilizer ambayo tunatumia kama wakulima imepungua kutoka 7,000 to 2,500. That is a half term report. Kahawa yetu ambayo tunakuza katika sehemu nyingi ya area hii, kwa wakati wa 2022 bei ilikuwa 50-60 shillings per kilo. Today farmers are receiving 110, 120, 130. And Your Excellency, Embu, last week, some two factories in Embu paid 140 shillings per kilo. Na hiyo ndio ile tulisema wakati wa campaign, tutahakikisha guaranteed minimum returns to our farmers. For over 30 years, kahawa ilikuwa ina shilingi 20, 30, 40 kwa kilo. Today it's over 100 na inasonga ikielekea juu. That is the half-term report. We have earned more money from coffee sales more than any other time in the history of Kenya. From 181 billion the other year to 215 billion this year. That is the half-term report. Rais amesema mambo mengi, lakini pia ametuambia katika huu muda umebaki, the remaining work will be done. The remaining work is to revive all the stalled road projects. The remaining work is to build markets for our farmers. Ndio wafanyi biashara wetu, wakulima, wakienda kuuza bidhaa zao wawe mahali pasafi, mama mboga and wale wanabiashara wadogo wadogo. Hii soko ya Naro Moru tumetoka hapo, it will be complete in 2 months. Tumetoka Nanyuki, a big market is ongoing. 400 markets across the country of that type. Kwa hivyo hiyo ndio report ya rais. Stima, tumezindua mradi kubwa ya stima hapa Nyeri ya kuongeza 10,000 new homes.
Naam, watazamaji, hii miradi ambayo William Samoei Ruto anaizindua sasa hivi na mambo ambayo unaona anayafanya kule Mlima Kenya ni mambo ambayo Kithure Kindiki alikuwa ametangulia wiki iliyopita. Hiyo ndiyo kazi ilikuwa ya Kithure Kindiki, kukagua ni maeneo gani ambayo William Samoei Ruto ataenda kufanya maendeleo kule Mlima Kenya. Na habari ambazo tunazipata watazamaji wangu ni kwamba William Samoei Ruto amegundua ya kwamba kuna maeneo ambayo hatopokelewa vizuri, huenda akakuwa heckled na wananchi wakamkataa kabisa kabisa, na kwa hivyo yeye hatozuru maeneo kama yale. Vile ambavyo alikuwa amepanga kwenda kufanya maendeleo huko, ripoti kwa ground zinasema ya kwamba akijaribu tu kwenda kule atakataliwa na wananchi hawatokubali kusikiza hizi promises zake na kupeana ahadi za uongo. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.